Pendwa, ni neema ya Mungu kwa ulinzi wake hadi alasiri hii tunapoadhimisha adhimisho katika sakramenti ya ndoa ambao tunatarajia wachumba Thomas Nolasco Shetui na Esther Peter Kiwalaka watafunga ndoa takatifu. Lengo letu, uwepo wetu ni kuwaombea wadumu katika ndoa hiyo, na sisi sote tudumu katika maisha ya familia, wale walio wanafamilia. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana, Bwana, utuhurumie, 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 utuhurumie. Kristo, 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 utuhurumie, utuhurumie. Kristo, Kristo, tuhurumie. Kristo, utuhurumie, utuhurumie.
Tuombe. E Mungu, wewe ulipomuumba mwanadamu ulitaka uwepo umoja kati ya mume na mke. Uwaunganishe hawa watumishi wako kwa kiungo kimoja cha upendo, ambao wataunganishwa kwa agano la ndoa. Tena wewe umewapa kupendana, wape pia kuwa mashahidi wa mapendo hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1:26 hadi 28 na ile aya ya 31. Mungu alisema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu aliumbwa, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akaona na kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema. Hili ndilo neno la Bwana.
Nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 15 aya ya 12 mpaka 16. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiwa katika furaha ya kuzaliwa Bwana, tunaendeleza furaha hizo kama nilivyosema katika adhimisho hili la sakramenti takatifu ya ndoa kati ya Thomas na Esther. Tumesikia somo la kwanza, Mungu amemuumba mwanadamu na akamwambia zaeni mkaongezeke. Ni maisha ambayo yanatii sauti ya Mungu. Ametuumba, hatukuomba tuumbe, ila kwa upendo wake ametuumba na anatupa hilo neno, zaeni mkaongezeke, kaijaze dunia. Kwa sababu ya ule upendo Mungu aliotuumba, anataka tuwe hivyo. Mtaalamu mmoja, profesa mmoja ametafakari mambo matatu akiwa anafikiri juu ya mambo makuu. Akasema katika mambo aliyotafakari yeye, alitafakari juu ya maisha, utambuzi na upendo. Maisha kwamba mtu aishi na anaishi ule muda anapoishi, kama sisi tunaishi sasa. Kwa hiyo mtaalamu yule anasema mwanadamu aishi. Kuishi ni hilo neno la Mungu alilotuumba tuishi. Lakini akasema huyu mwanadamu, kadiri ya mtaalamu huyo, sema mwanadamu awe na utambuzi au elimu, knowledge, itakayomfanya aishi, itakayompa utambuzi wa mambo mbalimbali aweze kuishi. Lakini bado haitoshi. Anasema ili huyu aweze kuishi, awe na utambuzi, anapaswa awe na upendo, apende kile anachokitambua katika utambuzi wake, alafu aishi kwa upendo kwa yale maisha anayoyaishi. Tom na Esther, mmeumbwa, mna utambuzi wa mambo na mnaendelea kutambua mambo, lakini pia mnafunga ndoa leo Kwa ajili ya kuishi ule upendo Mungu aliyotutaka wanadamu tuishi. Lakini upendo huo sasa unafungwa na sakramenti ya ndoa, ni agano. Agano ambalo mtaishi, agano ambalo litakuwa na utambuzi katika maisha yenu, agano ambalo litakuwa na upendo katika maisha yenu, na zaidi sana agano ambalo linawapa wajibu au wajibu wa kuyaishi hayo matatu niliyoyasema. Kwa hiyo huu wajibu ni ninyi sasa kuona kwamba tunaishi, tuna utambuzi, tuna upendo. Wajibu wetu ni kukaa pamoja katika familia. Wapendwa, Kristo ametufundisha kupitia mwinjili Yohane, na anatupa neno lile, amri hii, mpendane, na si kupendana tu kama mimi nilivyowapenda ninyi. Na nimeanza kwamba tuko katika furaha ya kuzaliwa Bwana, kwamba huyu aliyetupenda, huyu Mungu ambaye amemtoa mwanaye, ndio amepelekea upendo ule tunauishi. Mimi nikiwatazama Tom na Esther, kwa hiyo upendo huu sasa ndio unaingia ndani yenu. Labda Tom ulikuwa unafikiri fikiri, sasa hutakuwa na kufikiri fikiri tena baada ya kusema mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara, na yale maneno mengine ambayo padri na mmeshafanya mazoezi mnayaelewa. Lakini katika agano hilo, wapendwa, ni agano la kimapendo ili uweze kuishi. Ni agano la utambuzi ili uweze kumtambua mwenzako kwa mapendo, ili uweze kuishi na mwenzako kwa mapendo, ili muweze kuishi wote kwa mapendo. Na kama ni agano la kiutambuzi, linaishi kwa pendo hilo. Na Kristo hapa amesema hakuna upendo ulio mkuu zaidi kuliko wa mtu kuutoa uhai wake. Ametoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Mnapoishi, mtutazame sisi, jumuiya ya Wakristo wachache tunaohudhuria leo. Mnapoishi kwa upendo, mtazame jumuiya ile iliyowalea katika maana ya wazazi, ndugu. Na mnapowatazama, si kuwatazama tu kwamba labda yule ana sura nzuri, mtazame kwa upendo. Kila mtu ana sura nzuri, hakuna mwenye sura mbaya. Ila Dr. Remi tu ndiye alisema yeye ana sura mbaya, mwanamuziki yule Remmy Ongala. Hakuna mtu mwenye sura mbaya isipokuwa ukimtazama mtu kwa upendo unapata upendo wa Mungu ndani yake. Tom na Esther, nikiwatazama bado kuna kitu kinapaswa kuendelea kukua kati yenu. Mimi si mtabiri, ila Kristo anaposema pendaneni, si kwamba ule upendo mmeutimiza kwa leo au mnautimiza leo baada ya adhimisho la sakramenti ya ndoa. Ni upendo unaoendelea, mnapata utambuzi. Mnapopata utambuzi, mnaendelea kuishi ule upendo, kuutazama ule upendo. Na katika hapo nimesema si majaribio. Hatupo kwenye kufanya majaribio ya sakramenti ya ndoa. Tukajaribu leo, baada ya mwaka tutajaribu tena. Sivyo wapendwa, ni furaha ya pekee kwamba mmeamua. Na tunapokuja katika swala la maamuzi, ni maamuzi ambayo hayahitaji kurudi nyuma. Tunatambua sheria na kanuni za maisha yetu ya Kikristo. Tunapoamua, tunaamua kweli kweli kwamba hapa nimeamua kujifunga katika kifungo cha upendo kwa sakramenti ya ndoa, kama yule mtafiti anavyotuambia kwamba kuishi maisha ya sakramenti ya ndoa. Na bado kuna kitu kimebaki ninapokitazama kwenu, ule utambuzi wa 100%. Esther akikutazama Tom, bado hajakuona, hana utambuzi na wewe kwa 100%. Wewe ukimtazama hana utambuzi wa 100% kwako, ni Hatua kwa hatua ya maisha unamtambua mwenzako kwa upendo na mnaishi kwa ule upendo. Ndio maana nimechagua injili hii ya Yohane, mzee wa mapendo, kwamba tuyaishi mapendo ya Kristo, tuyaishi mapendo ya wanafamilia, tuyaishi mapendo ya kuunganisha familia zetu. Sehemu ya kwanza ni ninyi wenyewe. Sehemu ya pili ni familia zetu zinazounganishwa, mke na mume. Tunaunganisha familia katika upendo wenu, tunaunganisha familia katika maisha yenu, tunaunganisha familia katika watoto wenu mtakaowapata. Ni katika nafasi hiyo ule upendo unadumu na ule upendo unakwenda kwenye familia zetu. Watazameni wazazi, ni kwa namna gani baba mama wamehangaika kunilea hadi nimefikia leo hii, lakini nikijitegemea sikui. Ninahitaji mashauri au ushauri kutoka kwa mzazi ambaye amenilea, ambaye ananitambua, ambaye ananipenda, ambaye amenipenda, ambaye anaendelea kunipenda. Wapendwa, wimbo wa katikati wanakwaya mnaimba wimbo wa katikati. Mzabibu unahitaji kulelewa, ule mche wa mzabibu ulelewe vizuri ili upate kuzaa matunda vizuri. Mzabibu wenyewe unahitaji kujilea, kukubaliana na hali ya hewa. Familia yako Tom na Esther, mlee familia yenu iwe kama mzabibu unaozaa matunda, na matunda hayo watu wa kila wanafahamu, tunafahamu tuliokula zabibu, ladha ya zabibu. Sio zabibu chungu, sio zabibu mwitu. Hatuhitaji familia yenu iwe familia inayozaa zabibu mwitu. Zabibu mwitu mtu anapata kiungulia, kama unafahamu kiungulia. Mti wa mzabibu unahitaji kujali, unahitaji mtunzaji autazame kila siku. Tom na Esther, mtazame familia yenu katika umoja, mtazame na mjenge familia yenu katika upendo wa umoja. Sio mtu atazame kaskazini na mwingine mashariki au kusini, ni katika familia moja. Wapendwa, tumshukuru Mungu kwa adhimisho hili na hatimaye watakapofunga ndoa. Lakini Mungu Kristo atawaita rafiki mkiyaishi maisha yenu. Nimalizie, msiache sala. Nafunga ndoa mwaka 2025. Msisahau kusali pamoja. Msisahau kuishi maisha ya sala. Hayo ndiyo mtamuona Mungu. Msisahau kufanya tafakari. Na asiingie mtu akawaambia acha sala. Asije nyuma yako mtu akakwambia acha sala. Muombe Mama Bikira Maria pia awaombee wa familia takatifu. Juzi tumeadhimisha ubatizo, sio ubatizo, tumeadhimisha familia takatifu. Familia takatifu, ladha ya familia takatifu ni kujali familia. Ndio maana walikuwa wanamtafuta Kristo. Mimi na baba yako tumekutafuta. Watoto watakaokuwa katika familia, waliopo katika familia, muwalee kwa upendo. Ni majukumu ya familia, ni majukumu yetu sote, muwapende ili muweze kuzaa matunda na matunda yenu yapate kudumu. Kama kuna nyota katika familia, kuna huyo aliyeko kulia kwako Tom na aliyeko kushoto kwa Esther. Usipotee, uishi kwa upendo na Tom, umemchagua awe mtu wa karibu. Usipotee, mwambie vipi mheshimiwa, unaendelea? Ndio, unaendelea, asante. Katika hayo wapendwa, tuombe neema ya Mungu ituongoze kwa maisha ya familia na watoto wetu hawa wabarikiwe na Mungu. Mama Bikira Maria waombee na watakatifu somo wao wawaombee ili wadumu. Na ninyi waombeeni wazazi, waombeeni ndugu. Mtakapopiga magoti pamoja mnasali, muombee wazazi na ndugu wadumu katika yale ambao wamewalea, na ninyi mpate hekima kutoka kwa wazazi, na sisi wengine tuweze kupata furaha ya maisha yenu ya ndoa. Na Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunawaalika wale wanaofunga ndoa wajongee mbele. Ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya wajumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa batizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli zingine za ndoa. Ndio maana ninawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Thomas na Esther, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo razi?
Ndio.
Mmemsikia? Mmemsikia? Toe sauti. Thomas na Esther, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo razi?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa makusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mkono wa kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Thomas, unampokea Esther awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Esther, unampokea Thomas awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyeunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Mbadilishane pete. Mbadilishane pete. Hiyo kwako. Mpe huyo. Sogeni kidogo mpate nafasi.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tusimame. Ndugu zangu, tuombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. Ee Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape hawa bwana na biharusi neema yako, wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. E Bwana, wavumiliane na kuzuiana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana, wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana, nyumba yao iwe kanisa dogo, familia yao iwe msingi wa taifa. E Bwana. E Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja. Waishi vyema kwa kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kristo, Kristo tumaini letu. Basi kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na serikali, ninatamka mbele yenu kwamba Thomas na Esther ni mme na mke. Tuwashangilie tafadhali. Hayo makofi hayatoshi, hayo makofi hayatoshi. Vigelegele tafadhali. Mwenye wivu, mwenye wivu. Basi hatua inayofuata ni kuwapongeza. Sisi tutawapongeza, watapongezana wao, alafu nyinyi wengine wote mtakuja mnawapa mkono, msiwakumbatie, mnawapa mkono. Sisi makuhani na wenyewe wazazi wao tunaweza tukawakumbatia, lakini nyinyi wote mnawashika mkono. Hongera sana. Hongera, tunawatakia maisha mema yenye baraka. Esther.
Kristo. Basi baada ya kuwapongeza, tunaendelea na ibada yetu kama kawaida. Ni sehemu ya sadaka. Kwa hiyo karibuni kwa sadaka. Wanaharusi watashika visonzo na wengine tunakuja kutoa sadaka. Karibuni sana.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Kwa sifa na utukufu wa jina manufaa yetu sisi. E Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea kwa ajili ya kutakatifuza agano la ndoa na kile ulichokianzisha kwa wema wako ukitunze kwa majaliwa yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe umeweka maagano ya ndoa kwa nira bora ya mapatano na kifungo thabiti cha amani, ili upendo safi wa ndoa takatifu ukuongeze watoto wengi. E Bwana, kwa maongozi yako na kwa neema yako unapanga haya yote mawili kwa namna ya ajabu, kwamba vile kuzaliwa kwa mwili kunavyoijaza dunia, kuzaliwa kwa kiroho kuliongeze kanisa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana utukufu Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana, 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 Hosana juu mbinguni, juu mbinguni, Hosana, Hosana. Ajaye kwa jina la Bwana, ajaye kwa jina lake Bwana, ajaye kwa jina la Bwana, ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu, Hosana juu, Hosana Hosana juu mbinguni, hosana juu, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni, hosana, hosana. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Nitangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapo. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lienea popote duniani, likamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francesco na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, pamoja na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu, Stefano Musomba na wakleri wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako upokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, wakumbuke hawa watumishi wako Bwana na Bibi Thomas na Esther, ambao umejalia waifikie siku ya ndoa yao, kusudi kwa neema yako wadumu katika kupendana na amani. E Mungu uliyeumba vitu vyote kwa enzi yako kuu, bila kutumia kitu la kisha kupanga yote na kumuumba mtu kwa mfano wako, ukamfanya mwanamke na awe msaidizi wa mwanamume asitengane naye, ili wasiwe tena wawili ila mwili mmoja. Umewafundisha na kuwa inapenda kuyaunganisha si aliyopenda kuyaunganisha si halali kamwe kuyatenganisha. E Mungu uliyependa kutia katika maagano ya ndoa ishara ya sakramenti ya umoja kati ya Kristo na kanisa, umeweka wakfu kifungo cha umoja wa mume na mke kwa fumbo kubwa hilo. E Mungu uliyeagiza kwamba mwanamume ambatane na mumewe, ukawajalia tangu mwanzo ushirika huo ambao wala kwa adhabu ya dhambi asili wala kwa hukumu ya gharika kuu haukufutiliwa mbali. Watazame kwa wema hawa watumishi wako hawa waliofunga ndoa, wanaotazamia kuimarishwa kwa baraka yako. Upeleke juu yao neema ya Roho Mtakatifu, kusudi kwa njia ya upendo uliowamiminia ndani yao wadumishe uaminifu katika maagano ya ndoa. Neema na upendo na amani ikae ndani ya kama huyu Esther na huyu Bwana Josefu daima, awafuate wanawake watakatifu waliosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake uwe na imani naye, amtambue kuwa mwenzi na mrithi mwenzake wa neema ya uzima, ampe heshima ipasavyo, ampende daima kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Na sasa, e Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako wadumu imara katika imani na amri zako, wakae unyumba, watambulikane na kuwa na tabia njema, Injili iwatie nguvu, wamshuhudie vyema Kristo kwa watu wote. Na baada ya kufikia uzee wanaoutamani, mwisho ufikie uzima wa milele wenye heri na ufalme wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tutakiane amani ya Kristo. Mama Askofu, Baba, hongera sana na asante sana.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, roho yangu na damu ya Kristo nipate uzima milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ni wakati wa kushiriki Ekaristi Takatifu. Wanaoruhusiwa ni Wakristo wa Katoliki waliojiandaa. Karibuni.
Kata nikusaidia.
Na kwa nguvu ya sadaka hii usindikize kwa fadhili zako ulichokianzisha kwa maongozi yako, ili hawa uliowaunganisha katika muungano mtakatifu, tena ukawashibisha kwa mkate mmoja na kikombe kimoja, uwajalie wawe moyo mmoja katika mapendo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tukae. Sasa tunawalika wanaharusi wajongee mbele waje waweke sahihi zao kwenye shahada ya ndoa. Karibuni. Nenda pale mtajua. Utasema neno.
Eh?
Utasema neno.
Nimeongea sasa, niseme neno gani sasa?
Basi.
Nadhani inatosha.
Basi nenda kwanza. Mimi nasema neno kwa ufupi.
Nimalizie pale. Baraka si hapa.
Utaitoa hapa sasa.
Nitakuja huko.
Pumzika kidogo, mimi nasema neno.
Sawa.
Kristo, Kristo, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema kila wakati. Mwenye wivu Mwenye wivu, mwambie jirani yako jifunze usijinyonge. Tukae. Mimi nina neno moja kwa wanaharusi, kama sio mawili. Neno la kwanza ni hili. Hapa mbele mmekuja mkaweka sahihi zenu kwenye shahada ya ndoa, na mwishoni nikawakabidhi. Nikakabidhi kila mtu na ya kwake, kila mtu nikiwa na maana fulani. Ingawa mnaambiwa mtakuwa mwili mmoja, kila kitu mtakuwa kitu kimoja, lakini kwenye shahada usikubali mwenzako akutunzie shahada, wala usitaki, yani hata mwenzako sijui umehifadhi wapi. Shirikianeni kila kitu, lakini kwenye shahada kila mmoja akahifadhi kwamba mwenzake sijui iko wapi, ili siku moja akileta mgogoro, ushahidi wako ni nini? Shahada. Shahada ndio itakuwa ulinzi wako. Usikubali kuhifadhiwa shahada yako, hiyo ni ya kwako. Thomas, hiyo shahada ni ya kwako na sio ya Esther. Esther, hiyo shahada ni ya kwako, sio ya Thomas. Ukahifadhi jinsi unavyojua. Thomas asijue amehifadhi wapi, Esther sijue amehifadhi wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Neno la pili ni hili. Kila mtu aangalie saa yake. Saa ngapi saa hizi? Saa hizi saa ngapi? Saa 10 na dakika ngapi? Saa 10 na dakika 36. Kanisa haliruhusu talaka, haliruhusu kumruhusu mwenzako kutoa talaka. Lakini mimi nitawaruhusu kutoa talaka kwa masharti haya. Leo juma ngapi? Jumamosi. Tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa kwanza. Mwaka gani? Mwaka 25. Saa ngapi? Saa 10:30. Kwa hiyo Thomas, ukihitaji kumwacha Esther, hakikisha iwe tarehe, iwe saa ngapi? Saa 10 na dakika 37. Iwe juma ngapi? Iwe mwezi wa ngapi? Iwe tarehe ngapi? Iwe mwaka gani? Hili ni sharti namba moja. Ukilitimiza wewe njoo. Utakuja kumfanya nini? Tutakuruhusu talaka. La pili, watu wote ulioona walioshiriki baada ya misa takatifu na mahubiri yaliyohubiriwa, watu wote wawepo, wavae kama walivyovaa. Ukiletea watu wote hawa jinsi walivyovaa, hakikisha wewe njoo, tutakupa haki ya talaka, lakini vinginevyo hatutakuruhusu utoe talaka. Akikosekana mmoja tu na akikosekana na jinsi alivyovaa, basi hautakuwa na mamlaka ya kutoa talaka. Haya masharti mawili ukiyatimiza, wewe njoo, talaka tutakuruhusu kama kawaida. Tumsifu Yesu Kristo. Makofi kwao. Basi kwa namna ya pekee tunamshukuru padri aliyetoka Tabora ambaye anaandaa mapadri, amekuja kuungana na sisi, amekuja kuungana na atajitambulisha, atawasalimia, atajitambulisha, alafu mwishoni atatoa baraka. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Kila jambo ulifanye kwa upendo. Nimesafiri kwa upendo, nimekuja Dar es Salaam kwa upendo. Adhimisho hili la misa, Kristo ametubariki kwa upendo. Bwana na bibi, Mr. and Mrs. kwa upendo. Ni upendo. Mungu awabariki sana. Namshukuru mapadri wa parokia hii, baba paroko na wenzake, kwa kuniruhusu nishiriki nanyi na kuongoza adhimisho hili takatifu la sakramenti ya ndoa. Baba, asanteni sana. Nawashukuru wote na Mungu atubariki sote, kila mmoja awe na furaha katika maisha yake. Ni mwaka mpya na mambo mapya. Ishi, tambua, penda. Asante. Tumalizie kwa baraka. Bwana awe nanyi. Mungu Baba wa milele awahifadhi katika umoja na mapendo kati yenu, kusudi amani ya Kristo ikae nanyi na idumu daima katika nyumba yenu. Mpate baraka ya watoto, faraja ya marafiki na amani ya kweli kwa watu wote. Muwe mashahidi wa mapendo ya Mungu ulimwenguni, kusudi wenye huzuni na wahitaji wafaidi ukarimu wenu, na hatimaye kwa moyo wa shukrani wawapokee katika makao ya milele mbinguni. Nanyi nyote mliokusanyika hapa, wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.